Habari, karibu tena katika YouTube channel yangu. Mimi jina langu ni Farida Othman. Watu wengi wamekuwa wakinifahamu kama Farida Makeup Artist. Yes. Niseme asante kwa wewe ambaye unaendelea kunifuatilia katika YouTube channel hii, lakini pia unaendelea kulike, kushare na kucomment. Kama ndo mara ya kwanza unajiunga nami, basi kwa wale new member karibuni sana, lakini pia tunakaribisha, make sure una subscribe YouTube channel hii. Baada tu ya kusubscribe, gusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata mafundisho yetu. Na Instagram natumia Farida Makeup Artist na 0657 29 26 50 ndio namba ambayo utanipata mimi. Lakini twende moja kwa moja katika pointi ya leo, nikiwa ni kwamba leo nitakwenda kufundisha namna ya kutunza ngozi. Tumekuwa tukifanya makeup, tumefanya vitu vya aina mbalimbali, lakini yote ya yote lazima uwe na ngozi iliyokuwa nzuri, ngozi ambayo itakufanya upate muonekano mzuri, kwa sababu tunapofanya makeup zetu end of the day lazima tujue ni jinsi gani tutakwenda kutunza ngozi zetu ili tuweze kupata muonekano mzuri. Na binafsi nimekuwa nikitumia vitu vya aina mbalimbali na nikiwa na by the way napata matokeo ambayo ni positive. Nikiwa na maana kwamba napata matokeo ambayo ni mazuri, na leo nimeamua kushare na ninyi. Nitaendelea kushare njia ambazo natumia kutengeneza ngozi yangu na njia ambazo tunatumia kutengeneza watu wengine wenye ngozi za aina nyingine, kwa sababu ngozi zinatofautiana. Kuna mtu mwingine ana ngozi ya mafuta, mwingine ana ngozi kavu, lakini kuna mtu mwingine anakuwa ana ngozi ya wastani. Lakini pia kuna mtu mwingine unakuta ni yupo kawaida, labda ni black kama mimi, lakini end of the day anataka apate ule muonekano ambao ni unakuwa mtu ni black lakini sio nyeusi ambayo yani ni haina nuru, umeelewa kitu kama hicho. Kama mtu ni chocolate, sio ni chocolate ambayo imegina, yeah, vitu kama hivyo. Lakini twende nikaonyesha njia mojawapo ya kutunza ngozi. Leo nitakwenda kutumia vitu viwili nikiwa nazungumzia, nitatumia liwa pamoja na magadi. Magadi ambayo ni yale magadi ya asili kabisa, kwa sababu tunapozungumzia magadi, magadi tayari yana madini chumvi, na tunapotumia madini ya chumvi kwanza yanatupa nuru katika ngozi yetu, ngozi inapata nuru. Watu wengine wamekuwa wakitumia sabuni zenye magadi ya, by the way zinasaidia kwa sababu inakupa nuru ngozi yako, lakini pia hauwi na machunusi, inaondoa madoa na vitu mbalimbali. Yaani jinsi gani nitakwenda kufanya, nitachukua magadi yangu lakini pia pamoja na liwa, nitavichanganya pamoja, nitaviweka katika chombo kama hivi ambavyo unaona hapa. Baada ya kuweka, nitachanganya na maji kidogo tu, nitachanganya na maji, changanya na maji kama hivi ambavyo unaona katika screen yako. Kwa baada ya kuchanganya na maji, kitu ambacho nitafanya nitachanganya vizuri, nitatumia tu kidole changu kwa sababu nitapaka kwa kutumia kidole, ikiwa ni njia nzuri kabisa katika utunzaji wa ngozi yako. Na nimekwambia zipo njia nyingi, tutakwenda kuangazia moja baada ya nyingine na aina ya ngozi ambayo unatakiwa utumie. Lakini scrub hii unaweza ukatumia mtu wa ngozi, sana sana wale wenye ngozi ambazo ni za mafuta, ambayo haina mafuta. Hapo nitapaka usoni kama hivyo. Utapaka sehemu yote ya uso, lakini usifikishe katika sehemu ya macho na sehemu ya mdomoni. Yeah. Kwa nitapaka uso mzima kama hivi ambavyo unaona. Lakini kwa ambao wanahitaji mchanganyiko huu utaupata kwetu kwa bei nafuu zaidi, bei poa kabisa. Nipigie tu simu 0657 292650 nao ujipatie scrub hii upate kuitengeneza ngozi yako vizuri. Na kilicho kizuri zaidi kwamba matokeo tayari yanaonekana. Tayari watu ambao tunatumia unaona ngozi zetu zilivyo. Kwa hiyo nitapaka hivi, nitakaa Baada ya dakika 10, maximum dakika 10 nitaitoa. Toa, then nitaosha uso wangu vizuri kabisa. Baby, umelala? Umelala? Contact. Eka vizuri. Yeah. Takaa kama hivi. Kwa baada ya dakika 10 nitaifuta. Tafuta kwa kuosha. Let me tell you my story. Bado naisubiri kauke vizuri, then nitakwenda kuifuta. So baada ya kufuta, this is my final look. Nadhani unaona ngozi yangu inavyoonekana. So niseme asante kwa wewe kutazama video yangu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tukutane katika next video, lakini pia kama umeenjoy video yangu, make sure una like, una share na una comment. Tukutane wakati mwingine. Jina langu ni Farida Othman. Usisahau kusubscribe. Kwaherini.